Nimekosa? Maana mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya lazima niseme ninaomba msamaha kwa niaba ya wanawake.
Nipongeze ofisi yangu ya UWT wilaya ya Njombe kwa kuchukua jukumu na kumchukulia hatua huyu mama mpaka mlipofikia. Lakini najua hatua zaidi zitaendelea kuchukuliwa. Hii iwe fundisho. Akina mama, tuna mabinti wapo majumbani mwetu. Tukae nao, tuzungumze nao. Tuzungumze nao. Inawezekana leo liko kwa huyu, lakini kesho likawa kwa mwingine. Huyu mama anachokitengeneza ni kutafuta laana. Hakuna mtu aliyemlazimisha kumzaa huyu mtoto, yeye alihiari mwenyewe. Leo unafika mahala unamtupa mtoto. Tusifanye hivyo akina mama wenzangu. Mama mimi ninachojua huwa anakufa na watoto. Hata unapopigwa nyumbani mama unakimbia na watoto. Leo unamtelekezea mwanaume mtoto, binti ambaye tayari ameshabalee. Ni aibu. Kila mwanamke aseme ni aibu. Ni aibu. Mwambie mwenzio hii ni aibu. Hii ni aibu. Na siwezi kuifanya. Na siwezi kuifanya. Asanteni sana, tuendelee kumpa ushirikiano huyu baba. Baba, nikupongeze sana. Na Mwenyezi Mungu akupe kibali. Amina. Mwenyezi Mungu aendelee kutia nguvu. Nijaribu hili jamani, linaumiza. Kama wanawake linaumiza. Nishukuru sana ofisi ya UWT wilaya. Nimeumia kama mwanamke. Nimeumia kama mzazi. Leo baba huyu aanze kufua nguo za huyu mtoto. Niwaombe familia. Niwaombe kama walivyosema, tumsaidie huyu mwanaume. Niwaombe. Sijui nipige magoti. Niwaombe familia, msaidie huyu baba. Kumlea mtoto wa kike jamani ni kazi. Tunajua wanawake. Tunajua wanawake zile kazi zinavyokuwa ngumu. Huyu baba leo aingie kufua nguo za yule mtoto ni aibu. Familia kama wapo shangazi, kama yupo bibi, nimeambiwa yupo bibi hapa, tusaidiane.
Lakini kwa sasa nadhani bibi waliopo, na kuna bibi yupo pale amekaa na ana nguvu tu. Mimi nilikuwa nikimwambia bwana, haya ile umeyapokee na mtoe. Mimi wanaume siku hizi siwaamini, siamini hata kama awe ni mume wangu ndani ya nyumba. Simuamini kwa sababu tunasikia matukio mengi, wanabaka huyo huyo baba wa nyumbani anabaka binti yake, na akiwa na akili timamu kabisa na anaongea, anaambiwa kwamba ukisema nitakuua au nitakufanya nini, anamdanganyia soda. Je, huyu mlemavu akifanyiwa ubaya, ukatili wowote atasema kwa nani? Na bibi tupo tunaangalia. Kweli tunashukuru kwa kweli serikali kulitambua hili pamoja na chama.
Bwana Ima Ngaila amepata changamoto kubwa sana juu ya huyu mtoto, na tumekaa naye sana yule mama. Yule mama ni katili hatari, amempiga sana huyu mwanaume Bwana Ima Ngaile. Mimi nikiwa nashuhudia kupata makovu ya Bwana Ima Ngaile, na nikawa namshauri kwamba bwana uwe na moyo mvumilivu. Ni kweli amekuwa mvumilivu mpaka anapofikia hali hii. Mimi ninachoomba tu serikali, kama inawezekana, huyu mama iwe funzo kwa watu wengine.
Tulirudi kwa Mama Queen tukasema, Mama Queen, tunaomba utambue huyu mtoto sio wa babako mdogo wala wa mamako mdogo wala wa mamako mzazi, ni wa wewe na Ima Ngaile. Tunaomba shusha moyo wako, chukua mtoto wako ukae naye. Tukamwambia tunaomba huyu mtoto akae hapa, akasema yeye hana nafasi ya kumlea, yeye kazi zake anafanyia mbali. Tukamuuliza kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo, tujue, tuangalie, tukusaidie vipi ili uweze kuishi na Queen. Alisema hayupo tayari. Labda kama tumeenda pale tumalize tofauti za yeye na Ima ili aweze yeye kurudi kumlea huyu mtoto. Tukamwambia sisi hatujaja kupatanisha ndoa, tumekuja kwa ajili ya yule mtoto, tunaomba uone ni namna ipi utamsaidia yule mtoto, kwa sababu yule mtoto saizi ni mwanamke kama tulivyo sisi, ni mtu mzima. Utakuja kumsababishia mwanaume mambo mengine ambayo hayatakiwi. Tunaomba uangalie hilo ili utusaidie kwa maana ya kumbeba Queen. Ilishindikana.
Bruno mbunge anakupongeza sana kwamba wewe sio aina hiyo ya vijana. Wewe umesoma na unatamani kwenda moja kwa moja field, kwenda kuona ni namna gani tutashirikiana kuchatua changamoto zinazoikabili jamii, na huo ndio usomi. Kwa hiyo Bruno alitufata akatueleza juu ya jambo hili. Wakati huo nakumbuka binti huyu Queen alikuwa hana hata baiskeli. Ofisi ya mbunge ilimwahidi kwamba sisi tutakupatia baiskeli. Na nashukuru nimeona umeandika na kwenye risala yako Tuliahidi kukuwezesha baiskeli ili umwezeshe Queen naye aweze kutembea, sababu Queen anayahitaji maisha. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya mbunge wenu kushirikiana na ninyi Wanaikwete. Kuna kina mama wa namna gani kama kweli kina mama hawa ndio wanaotetewa 50 kwa 50, wanatetewa haki zao, wanaonekana wao ndio walikuwa wananyanyasika. Leo inawezekanaje ulimwengu unataka kugeuka akina mama wawe wanyanyasaji? Akina mama wote kwa pamoja tusikubaliane jambo hili. Huyu mama mwenzetu anatuvua nguo kwa kiasi kikubwa mno. Ni jambo la hovyo. Mbunge analani, ni jambo la aibu. Mama unaweza kumtelekeza mtoto, alafu na ninyi mnajua kwa maadili yetu, binti huyu sasa ni mtu mzima, miaka 21, ni binti mkubwa. Kweli aogeshwe na baba? Hebu niambieni nyinyi akina mama, aogeshwe na baba kweli? Binti mwenye miaka 21 asafishwe na baba? Huyu mama amewavua nguo kwa kiwango cha juu mno. Ni jambo la ovyo, sote tunapaswa kulilani. Na ombi langu leo, kama mpo ndugu akina Ngaile, najua huyu Ngaile ana mashangazi, ana akina bibi. Ndugu zangu, mliangalie kwa upana. Kumwachia baba naona bado haikai sawa.
Tuweni na saa, tuwalinde wanaume. Wanaume wanakufa kuliko wanawake. Wanaume wanakuwa na muda mfupi wa kuishi. Mwanaume anatakiwa kulinda. Mwanaume akiwa kikojozi ndani, mlinde, huyo ni mume wako. Wanaikwete, tunaiangalia familia ile. Wanawake wenzangu, tunamwangalia Baba Imani mpaka anakuja Bruno, tunamwangalia mpaka wanakuja wadau wengine Balole, wanakuja wapige yowe kwa ajili ya imani, nani, kwa ajili ya imani hapo.